Tunaongea na watu hapa. Wakristo mnanielewa vizuri? Haleluya. Ukiona unapambana vita, unachoka, unakimbiwa, unaachwa, watu wakuelewi, unasema why people they don't understand me? Ndio kipindi ambacho unamachua. Ukiona unagandwa na watu wanajaa kwenye maisha yako, wanakuwa marafiki wengi, wengi wanakuelewa, you don't have a dream. Mwenye ndoto lazima akimbiwe. Mwenye ndoto lazima achukiwe. Mwenye ndoto lazima asingiziwe. Mwenye ndoto anaonekana kama hana akili. Nibadilishe hii mic inaninyima uhuru, nitafutia mic yangu nyingine. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sina appetite ya kuona sauti yangu inakatakata. Haleluya. Hii ndio yenyewe. Haleluya. Ukiona una imani, dalili ya kwanza imani yako kama imemachua, dalili ya kwanza kama imani yako inakuwa ni pale ambapo hata aliyekuwa karibu na wewe anasema hapana. Yusufu alipoota ndoto ya kwanza, ndugu zake wakasema, hati wewe utatumiliki sisi. Tayari kukaanza kuwa na mpasuko katika familia. Alipoota ndoto ya pili, akasema, unasemaje wewe mtoto mdogo utumiliki sisi? Angalia kiwango cha ndoto zake ndio kilimfanya ndugu zake wasimuelewe, mpaka wakakaa vikao, wakaamua kumuuza. Sio kwa sababu hawampendi, wanampenda, lakini ndoto iliyozalishwa na imani lazima ifanye watu wakae vikao, lazima watu waanze mipango, lazima wachafue jina, lazima wapange mipango ya kukuchafua, kwa sababu wao na wewe ni tofauti. Wewe una ndoto, wenzako wana mawazo. Ukiwa na ndoto unatofautishwa na watu wenye mawazo. Angalia, kuwa na mawazo sio shida, shida kuwa na ndoto ndio kazi. Having a dream. Oh, thank you very much. Having a dream.
Amen.
Mtumishi, hii nimepewa mimi, eh? Nimepewa mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuwa na ndoto na kuwa na mawazo ni vitu viwili tofauti. Nimwambia mtu mmoja hivi, having a plan, kuwa na plan. Lazima uwe na title ya plan. Ukiona una plan haina title, maanake hiyo sio plan, ni mawazo. Mnaona nasema amen? Anayewaza kuwa mtumishi mkubwa haangalii akishambuliwa, haangalii akitukanwa. Yeye anavuka, anaangalia anaenda wapi. Anayetamani kubarikiwa anaangalia anakokwenda. Anayetamani kubarikiwa akiona vita ya familia anaitamkia neno, wewe vita usinichanganye katika jina la Yesu. Vita nenda upande ule, mimi naenda upande ule pale. Kama ni maombi siyaoni, natamka neno. Kama neno silioni, ninasifu. Kama kusifu sielewi, ninaabudu. Kama kuabudu sielewi, ninatoa sadaka. Kama sadaka sielewi, ninanyamaza kimya. Utagundua hivi watu kwa nini hawafanikiwi? Wanakuwa so confused na watu wenye mawazo wakati wao wana ndoto. Ukiwa na ndoto, usihangaike na watu wanaowaza ukoje na watu wanaowaza wanafanya nini. Wewe focus na malengo yako, focus na hatua zako. Angalia kufanikiwa, usiangalie kudondoka. Usikumbuke ulipoumizwa, kumbuka ulipofurahishwa. Akumbuka ulipochekeshwa, kataa kukumbuka ulipolia. Angalia mawazo ya mwenye akili, mwenye imani, haangalii wangapi walisema hawezi. Anaongea na mtu hapa, eh? Haleluya. Tumia kiwango chako kingi cha akili kumfikiria Kristo anasema nini kuliko wanadamu wanasema nini. Yaani ukisikia kuna umbea, unachukua Biblia, unaanza Mwanzo mpaka Kutoka. Utagundua kitu kimoja, unapoanza kusoma neno, yale kelele za watu zinaondoka. Wewe kwa nini maneno yote yanakaa kichwani kwako wakati unaambiwa maneno mengi umekaa mbali na Biblia? Lazima uchanganyikiwe. Lakini ukikumbuka staili ya kupata imani ni kusikia neno la Kristo. Na neno la Kristo aidha liandikwe au limenenwa, likija kwako linazalisha imani. Utagundua hivi, kwa nini dunia leo Wakristo wengi wanaona hawajibiwi? Ni kwa sababu kwanza hawana imani. Kwa nini unasema si mbona wenzetu wanajibiwa sisi hatujibiwi? You don't have faith. Mtu akienda kwa mganga anaambiwa haka kapunje, haka ni dawa, haka kapunje ni dawa haka.
Anakakamata, anaamini haka ni dawa. Ile higher concentration ndio inaitwa the power of faith. Anapo concentrate, anachukua kale kadawa, kaambiwa usimsalimie mke wako kufika nyumbani, anapitiliza, hamsalimii, anaweka kwenye mto chini. Ile ni imani, na kila imani inazalisha matunda ya kile ulichokiamini. Ukimwamini Kristo ana matunda yako. Ukimwamini Kristo ana matunda yako. Kristo ana baraka zako. Oh, haleluya. Ukiamini wewe ni mbarikiwa, yeyote ambaye ameingia kwenye system yako ataona umebarikiwa. Abraham hajabarikiwa kwa sababu aliambiwa tu nitakubariki, kwa sababu alianza safari ya baraka. Na safari ya baraka, kumbuka, imani haionekani kwa macho. Imani inaonekana na inside eyes, macho ya ndani ambayo si macho ya kawaida. Unapoambiwa unakuwa mzima, ndio wakati kichwa kinagonga. Kichwa kinagonga kwa sababu kinaenda tofauti na neno ulilosikia. Haimaanishi kwamba kichwa kinavyogonga kinaendelea kuwa mgonjwa. Kinagonga kwa sababu kinaaga, lazima kiondoke. Naongea na mtu hapa. Kipindi unaona vita yako imekuwa kubwa, relax. Ndio kipindi ambacho Bwana anafanya jambo. Mungu anaruhusu vita kwako, haina maana ufeli, ila ana maana wewe ujue kujicontrol wakati wa vita, ujue kuishi wakati uko ndani ya tumbo la samaki. Ndio kipindi ambacho imani yako inakuwa. Umenielewa? Walionielewa sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Imani ina njia zake, na hizo njia lazima zikimachua zinazalisha ndoto. Kuna Wakristo ambao anasema ndoto yangu ilikuwa na nyumba, baada ya siku mbili anafuta ile ndoto. Anasema ndoto yangu sasa ni kuolewa. Baada ya siku mbili tatu kadanganya mwanaume, anafuta. Ndoto yangu kujenga nyumba ya familia. Zile hazikuwa ndoto, ni tamaa zako. Mwenye ndoto hafuti, kwa sababu inaanza kufanya kazi ndani ya mfumo wa imani. Mnaona nasema amen? Unapoanza kuota ndoto inayotokana na imani, jambo la kwanza watu watakuacha, hawatakuelewa. Tayari mazingira yanaonekana hufai. Ngoja nikwambie kitu moja, ukiona umekaa sehemu kwa sababu ya imani yako watu wanakukataa, ujue tayari Mungu ameanza kufanya kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Na ndio pale ambako kama ni mtumishi wanasema unawapigia kelele. Kama wengine wanasema mtumishi hapa pakoje? Anakuja mshauri anakukera, anakuja huyu anasema hivi. Pale manake tayari ile mbegu uliyobeba imeanza kuonyesha inataka kutoka. Mbona inasema amen? Wale waliolima viazi wanaelewa. Kiazi kilichokomaa kikishaanza lile tembele limechanua huku juu. Kiazi kimekomaa ndani, lazima kipasue udongo. Kinasema nataka kutoka, nataka kuondoka, nataka kuondoka. Ukiona vile wewe mkulima unasema haleluya, nimeshaelewa hili ndolo hili, hiki kiazi kimekaa vizuri hiki. Utagundua nini? Ukianza kuona watu wanakuona unawabanabana. Naongea na mtu eh? Na amani hapo wote. Haleluya. Ukija kuona tayari mazingira yanaanza kukushambulia, watu wanakushambulia, hata pesa inakataa kukaa. Tayari hata ukifanya hivi akiendi, ujue hapo kuna kitu ndani ya roho yako kina machua. Na kikianza kumachua lazima adui atengeneze maadui. Angalia, kila adui mmoja anatengeneza maadui wengi wanaotamani kurudisha hatua zako nyuma. Mnaona nasema amen? Ndio kipindi ambacho sasa unashangaa ghafla familia ilitulia, mjomba wako anakupigia simu, mbona hauji kusalimia nyumbani? Wakati huu umeanza kuchachamaa kuimba vizuri. Unaimbaga? Eh? Unaimbaga? Najaribu. Nataka uimbe wewe. Haleluya. Haleluya. Nataka kufundisha, si ndio? Sitaki kuongea, nataka kufundisha. Haleluya. Tayari ndio kipindi ambacho kama ni mwimbaji kile kitu kinazaliwa ndani. Hata mwenyekiti wa praise team anakwambia leo hautaimba. Pale ni kwa sababu tayari kuna kakitu kamnatokeza. Wakati Yesu anazaliwa, hello. Wakati Yesu anazaliwa ndio kipindi ambacho mamajusi wakaona nyota, wakaanza kuihangaikia. Haikuwa na maana sana kwao, ila walitamani kujua nani huyu mtoto aliyezaliwa. Yuko wapi huyu